Mikono yako ina povu la sabuni. Ulikuwa unafanya nini nje?
Ndio, nilikuwa najisaidia mwenyewe, sio kwa mtu mwingine, sio kwenda popote, sio kukusaliti.
Kwa nini? Kwa nini unafanya hivyo nje? Kwa nini unanifungia mlango? Kwa nini uniache nateseka?
Sada, nilikupa nafasi. Sikujua kama ungependa nikuguse. Sikujua kama ungependa niwe karibu. Niliona kama nikikugusa utanikataa tena. Na mwili wangu uliumia. Lakini sikuwa na mtu mwingine. Sijawahi na siwezi kukusaliti. Siku zote niko hapa hata kama naumia.
Kwa hiyo ndio sababu ya kufunga mlango. Ulikuwa nje kujichua tu.
Ndio, ila sio kwamba sikupendi, sio kwamba nataka mwingine. Mimi nimekuwa nikikukosa, lakini sikuweza kusogea sana, sikuweza kulazimisha tena zaidi.
Kicheche, samahani kwa kufanya nijisikie mpweke namna hiyo. Sikujua hata mwili wako unaumia kiasi hicho. Sikujua kama ungefikia huko.
Sada, wewe ndio kila kitu. Sikuweza na sitoweza kwenda kwa mtu mwingine.
Kicheche, leo nataka tuwe karibu, na sio kwa sababu ya ugomvi, ni kwa sababu nimekumisi.
Kicheche, unatetemeka. Kuna nini?
Leo siwezi, mwili haujibu, sijui hata ni nini.
Mpenzi, ni mimi. Au kuna kitu kinakuumiza?
Baada ya mambo yote, maneno ya Ali, makosa yangu, sijihisi kama mwanaume kamili leo. Nakuona, nakupenda, lakini akili ipo gizani, mwili unakataa.
Kicheche, kuwa na mimi sio ushindani. Hata mwanga unachoka kukaa kila siku. Hakuna cha kuficha. Unaposhindwa nakaa, unapoumia nasimama. Leo sio siku ya miili, leo ni siku ya mioyo yetu.
Lakini najisikia vibaya, wastahili zaidi kuwa mke wangu.
Hakuna zaidi ya ukweli. Na leo mwili wako umesema umechoka, basi ulinde. Huo ndio upendo wa kweli.
Oh, giza, giza la nuru, michezo utoto umenipoza mimi, giza la nuru, ujinga wangu umenipoza, giza la nuru, giza, oh, giza.
Bwana Kicheche, nimekuja hapa kuzungumzia mipango ya kazi. Kuna baadhi ya miradi tunaweza tukaimarisha ili kuondoa wasiwasi wa maisha.
Ndiyo Bonge, lakini naona lazima nipunguze kidogo mbio za kujenga nje, huku ndani kuna bomoka. Ninamaanisha niko ndani yangu, nina changamoto kubwa, siwezi kila kitu kushughulikia kwa kasi ya dunia inavyotaka.
Naelewa. Usiruhusu mzigo wa nje kuharibu ndani, lakini usijali, tunaweza tukapanga utaratibu ambao utakao kuwa rafiki.
Basi wacha tuone itakavyokuwa.
Basi nitoe basi hata hapo nyuma.
Wapi hivi?
Yeah.
Sawa.
Malkia. Naam, malkia wangu. Barafu wa moyo. Tutaonana kesho. Tutaonana kesho. Ah, unajua tena mimi nikiwa na wewe mambo yote yanakuwa mepesi kabisa. Haya, tutaonana kesho. Pia bwana Kicheche. Wewe ni mgeni katika masuala ya ndoa, lakini ni muhimu kuwa na nyumba ndogo. Ni sawa na kuwa na vitu viwili au vitatu vya thamani, ambapo kitu kimoja kikipotea unabaki na kitu kimoja kinakuliwaza. Alafu kuwa na mwanamke wa nje Kicheche ni sawa na ulaji wa watu watatu katika sinia moja, kila mmoja hushindana kukata tonge kubwa kumzidi mwenzake. Huwa inavutia sana hiyo.
Lakini kwa ninavyojua mimi, kadri tunavyosaliti ndoa zetu ndivyo tunavyozidi kuathiri heshima yetu.
Kicheche, heshima hailindwi kwa uaminifu, heshima inalindwa kwa pesa. Ndio maana nakwambia tutengeneze mipango rahisi ya kazi Kicheche. Hebu tutaonana.
Mwingine.
Lazima uwe na mpango wa kando. Halo?
Leo Sada anahitaji tena kuwa karibu. Anafanya kila kitu kwa upendo. Lakini mimi nimeshuka. Namwangalia, alafu najificha. Naogopa kumuumiza, lakini naogopa zaidi kushindwa tena. Kama nikiingia, nitamwangusha. Ndiyo, kama nikibaki nje, najua mwenyewe. Mwili umekata, lakini moyo unamlilia.
Kicheche, kakangu, unafanya nini saizi hapa nje? Mbona unalia? Na vipi, mbona umekaa hapa chini ya dirisha kama umepoteza dunia? Watu wa siku hizi hubeba mizigo mizito moyoni. Nikuulize sababu, sikutaka kukuaibisha, bali nikuinue. Kicheche, giza lililokukaa moyoni halitoki kwa kujificha, linasubiri ukiri japo kwa machozi. Mimi nipo hapa kama dada na sio jirani.
Siwezi, siwezi.
Basi lia kakaangu, lia mpaka giza litoke.
Kicheche, ulinitoroka.
Sasa hizi mke wangu, sio hivyo unavyofikiria. Mimi jana tu nilikuwa na mawazo mengi kwa nikajikuta nimepotea njia, lakini kufanya chochote kile kibaya sio hivyo.
Kicheche, uliniambia ukweli jana, lakini leo umeamua kunikwepa. Ungetulia ningekuelewa, lakini kutoroka kwako kunaniuma kuliko kushindwa kwako. Nilikuandalia usiku wa karibu, si kwa mwili bali kwa moyo, lakini ulishindwa hata kuniangalia.
Sada, nisamehe, sikutaka iwe hivyo.
Hata mwanga uchoka Kicheche, lakini haukimbii giza.
Kwa nini hii kitu inanirudia kila siku? Kwa nini siwezi acha?
Oh, giza, giza la nuru, michezo utoto umeniponza mimi. Giza la nuru, ujinga wangu umeniponza. Giza la nuru, giza,